Fuatilia moja kati ya interviews na ukakiri wazi kwamba still you are virgin. So mpaka sasa hivi iko hivyo,
Yeah. Yes.
haujawahi
Good question. Watu wengi waga waamini. But yes. Yes. Sijawahi kuwa na mwanaume katika maisha yangu. So mpaka sasa hivi I'm pure virgin. Yeah.
ukiwa na umri wa miaka
24. Yeah.
virgin, miaka 24, mama wa Yesu kabisa, Bikira Maria.
I'm pure virgin. Yes, mimi nani nahisi itabidi ifike kipindi, kuna siku cha kumwambiaga rafiki yangu, mbona mimi niko sasa hivi niko very addicted, bro. Yaani humu ndani na vitabu vya kila aina. Yaani na vitabu vya kila aina. Yaani niko very much addicted. Bana nikaanza kusema sasa huko mbele sio nitakuwa mama paroko au mchungaji sijui, lakini Mungu ndo anafahamu, si. Yeah. So
E bana, lazima nianze na shukrani kwa wewe ambaye hujawahi kukata tamaa kuungana na sisi each and every day kuhakikisha kwamba zile trending stories zote zitakufikia kutoka ndani na nje ya Bongo Tanzania. Na hii ni Mwendokasi TV kama kawa is kama kawa. It's your favorite boy, the MIC Killer. Mimi naitwa Kide the best, KIDE the best. Again and again nimerudi tena mtaani pia kuendelea na exclusive na mambo mengi pia ambayo hutukia mitaani. Na behind the camera ni yule yule Mr. HD himself anaitwa John Monga. Sasa leo tunakupigisha break kidogo. Kuna mtu ambaye ushamuona sana mitandaoni na kusikia stori zake nyingi sana, lakini hapa tuko nayo kuweza kumada these cases ambazo zinaendelea mitandaoni na mambo mengi pia kumuhusu yeye. Ladies and gentlemen, here we got Malkiz. Huyu anaitwa CEO. Nikisema CEO wa Ndoto Mpya pia inakuwa sawa, ama founder ndio inakuwa nzuri.
Founder. Founder ndo inakuwa poa zaidi.
Okay.
Yeah.
Shwari.
Bomba sana.
Mzuka.
Fresh kabisa.
Nafuatilia mara kwa mara page yako. Umekuwa mtu fulani ambaye sasa hivi unakuwa close sana na community na taasisi mbalimbali na kila kitu. Hizi movements zilichangiwa na nini? Zilikuwepo before, zilikuja baada ya?
Well, sikuwahi, I mean, kipindi changu cha nyuma na lifestyle ambayo nilikuwa nikiishi, watu wengi ambao wanaifahamu, sikuwahi kudhani kama naweza nikafanya kitu kama hicho au nilikuwa na uwezo wa kufikiria vitu kama hivi. So the changes zimeanza kutokea baada ya Mlima Moto, of course, baada ya kwenda pale kukutana na mama na baadhi ya waumini, akili yangu ilianza kubadilika from there na nikaanza kuona kwamba okay, maybe no, not maybe actually, kumbe kuna uwezekano wa mimi kufanya vitu vikubwa zaidi kuliko hivi ambavyo navifanya, kwa sababu kama uwezo Mwenyezi Mungu amenipa, akili ninayo na watu wapo ambao wananipenda na kunisupport. So yeah, that's all how it started.
Maisha, najua wewe ni moja kati ya watu ambao walisherehekea na kuyafurahia maisha ya Mama Rwakatare, sawa eh? Kutokuwepo kwake sasa katika maisha yako imeacha pengo gani?
Sorry, go again. Ulisema?
Nasema wewe ni moja kati ya watu ambao mmesherehekea maisha ya Mama Rwakatare kupitia Mlima wa Moto na ni moja kati ya watu wa karibu na ambao alifanikisha pia kukubadilisha na ukasema yes, hii njia ni sahihi kwako. So kutokuwepo kwake kumekuachia pigo gani wewe kama
Well, of course, pengo lipo, lakini all in all, nilikuwa nikimshukuru sana kwa sababu, I mean, yeye ni mtu ambaye alinifanya mimi niamini kama upendo upo na naweza kupendwa tena, na alikuwa ni mshauri wangu. Hata sometimes alikuwa akinipigia simu saa 9 usiku na kuniombea. So alivyoondoka, of course kuna pengo lilibaki, lakini all in all, ushauri aliokuwa ananipa nafikiri ndio umeweza kunifaa na utanifaa zaidi mbeleni. So niseme yeye kutokuwepo kunaniumiza kwa namna fulani, kwa namna moja ama nyingine, lakini ushauri alionipa ndio unanifanya mimi niendelee nao. So bado still yupo katika moyo wangu na katika maisha yangu. Yeah, she still lives. Yeah.
lifestyle ya nyuma uliopitia na maisha baada ya kubadilika? Kuna changamoto zozote ambazo unapitia ili kuaminisha watu kwamba oi, mimi niko huku?
Yeah, of course. I mean, people won't believe. Unajua ukisema nikae sasa hivi nianze kuaminisha binadamu kwamba mimi nimebadilika, nitakuwa natumia muda mwingi sana kuto kufanya mambo ya muhimu zaidi. So cha muhimu mimi nakiona katika maisha yangu ni ku just relax, focus katika vitu ambavyo nataka kufanya, focus katika kumuomba Mungu kila siku, kumkaribisha yeye Mwenyezi Mungu katika maisha yangu, and then from there sasa yeye ndo atanionyesha njia nzuri na watakaotaka kuamini wataamini, wasiotaka kuamini hawataamini, lakini all in all the changes is all about me, unajua, na sio mtu mwingine yoyote.
So if people believe, sawa. If they don't, pia ni sawa, kwa sababu hainiathiri chochote. Unajua ni sawa sawa na leo hii mimi nitoke hapa niende nikapige kelele jamani mimi au nivae sketi ama nini. I mean, life is not all about that. Changes is not all about that. Kwanza changes zinaanzia kutoka kwenye moyo na sio anywhere else. So mimi kwa mtu akiwa haamini kama nimebadilika, I mean that's cool. Na nakutana nazo kibao, of course watu wanaongea sana kwamba "Ah, wewe mbona uko hivi, mbona bado uko hivi?" Well, of course kuna kipindi hata ilifika nikutana na changamoto pia kanisani. People point fingers, unajua watu wanaongea hata pale Mlima Moto mimi niliacha kwenda hata kabla mama hajafariki, because well, baadhi tu ya watu yani waliamua tu wao wanizuie mimi nisiingie. Yeah, so lakini hiyo haikunifanya sasa mimi kuto kuendelea kumtafuta Mungu na kuto kuendelea kuomba.
Hiyo ilikuwaje yani? Yaani baada ya mama kufariki, so inamaanisha kwamba hata mama alipokuwa amekukaribisha kanisani kipindi kile, kuna baadhi ya watu ambao kwa bado hawakukubali.
Yeah, wapo na nafikiri sio kwa mimi tu, nafikiri kuna watu wengi pia wanakutana na hizo changamoto kokote pale. I mean, kuna watu ambao watakupenda, kuna watu ambao hawatakupenda, kuna watu watakuona wewe uko hivi, kuna mwingine atasema okay, huyu anaweza akawa msafi, mwingine mchafu bado, so hivyo vitu vinatokea na vipo. Yeah, so, lakini na trust me, kama isingekuwa Mungu mwenyewe, believe me, ningekuwa very disappointed na nafikiri ningekuwa discouraged kiasi kwamba ningerudi tena kule nyuma nilipotoka, tena ningekuwa ni mbaya zaidi, lakini I kept on praying and praying and praying and here I am now. Sikurudi nyuma na sikujisikia vibaya. Of course nilijisikia vibaya, lakini sikuipa nafasi zile chuki ama yeah, chuki za watu kunirudisha mimi nyuma tena. Yeah.
Kwa faida anayetazama pia, na kwa sababu tumekutana na wewe leo pia ni it's a blessing. So ningependa tukisaishe hiki kitu na kikae sawa. Umekaa karibu na mama, naamini umepata darasa kubwa sana. Waelezee watu kuhusiana na wokovu. Watu wanaamini wokovu labda ni muonekano pekee na kila kitu ambacho wanahisi kwamba labda uliposema umehamia upande huu unge switch mambo mengi sana, hususan muonekano. Kitu gani ambacho inabidi wafahamu kwamba kina switch tunapozungumzia wokovu na mtu kubadilika kuingia katika maisha ya kiroho?
Ndio nimesema mara ya kwanza, everything starts kwenye moyo, ndani ya moyo. Yaani kama moyo wako hautakuwa msafi, kama moyo wako utakuwa una uchafu mwingi, then hata uvae sketi, hata uvae chochote kile ambacho watu huku nje watakuona umebadilika, then kwa Mungu haihesabiki, kwa sababu hata mwenyewe anasema everything starts in the heart and from the heart ndo panapoanzia kila kitu. Kwa hiyo leo hii mimi nilikuwa nikiwaza sana mtu akinikera, labda nilikuwa na tabia ya kupanic au tabia ya kutukana ovyo, umeona, nilikuwa na tabia ya kuhukumu sometimes, yani mtu anaweza akapita tu out of nowhere then unajua. So after kuingia kwenye wokovu nimekuja kurealize kwamba okay, so that means I mean whatever I used to do or think ilikuwa kinatoka moyoni, maana yake yale maovu yote nilikuwa nikiyafanya yanaanzia hapa kwanza, and then huku anakuwa ni kama nasema ni kama njia tu, yani it starts hapa then it comes hapa. So I started praying to God, nimeanza kumwomba Mungu kwamba hebu nakuomba nibadilishe ndani yangu kwanza, kwa sababu ndani ndio kila kitu. Yeah, so ni spiritually tu mimi inside niwe sawa, and then huku nje, I mean, mi siko kwa ajili ya kufurahisha binadamu, so I want to have that deep connection with him first and then the rest will just flow. So yeye kama kuna chochote ambacho anahisi kinatakiwa kibadilishwe ni kwangu, mimi kila siku namuomba yeye. Na ndio maana hata kuna vitu vingi nimeacha ku hang around people, I mean, watu ambao najua wanani feed vitu negative katika maisha yangu, watu ambao wananiathiri mimi kwa namna moja ama nyingine, nimekatana nao. Baadhi ya tabia nafunga, vitu ambavyo sikuwahi kufanya, lakini I do because I know hiyo ndio njia pekee ya mimi kuweza kuwa connected very closely na Mungu, and then from there sasa yeye ndo ata. So kwa watu ambao wanataka kuingia kwenye wokovu, the only thing they need to do is just read the Bible. Just read the Bible. Yani mtu akae tu na Biblia yake chini ajaribu kusoma, na kwa kuanzia inakuwaga ni ngumu, so anaweza tu akaanza kusoma kama kitabu, then arudie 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 arudie, then from there yeye mwenyewe tu kuna vitu anaanza kuviona. And hakuna kitu kizuri kama kumwomba Mungu yeye mwenyewe akubadilishe kile ambacho anakiona yeye sio sawa kwako, then yeye automatically he does that, kwa sababu I've realized kitu hata nilipokuwa naenda church, mimi hata nikiwa naomba mpaka sasa hivi I don't pray for things.
I don't pray Mungu sijui nipe nyumba, sijui nipe nini. The only thing I pray is, Mwenyezi Mungu, kama kuna chochote nafanya nakosea, nielekeze. Mwenyezi Mungu, kama akili yangu inashika vitu ambavyo sitakiwi kuvishika, naomba nipe tu ile hekima na busara ya kuweza kujua kwamba hili ni zuri na hili sio zuri. So automatically tu kwa kujua tu vile na kumuomba tu vile, yeye mwenyewe sasa kila kitu tu kitakuwa sawa. You understand? So
Wanasema isifuye mvua bana huwa imemnyea. Yaani kuna namna yote ile, yani mpaka kufikia hatua hii ambayo ipo, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Nini ambacho kilikusukuma ukasema no, mimi narudia huu upande? Labda kwa mimi ambaye sifahamu na wengi ambao hawafahamu pia.
kilichonifanya nirudi.
Kilichokufanya useme kwamba mimi bana narudia maisha ya kimungu na okoka, alafu kila kitu kiende sawa.
Okay. So you know the thing is about me ni kwamba okay, nimetoka kwenye familia ambayo ina dini na imeshika dini na nampenda Mwenyezi Mungu na nafuata kila kitu, sheria za Mwenyezi Mungu inafuata. Lakini mimi toka wazazi wamefariki nimekuwa, I was mentally ill. Najua afya yangu ya akili ilikuwa imeathirika kwa asilimia kubwa sana without walezi wangu kuelewa wala mimi mwenyewe kuelewa, kwa sababu nilikuwa mdogo. So nikajikuta nimejikita mitaani sana kwenye unajua jamii, dunia tena, yani unaenda huku unakutana na huyu, unakutana na huyu, unakutana na huyu. So sikuwahi kusema kwamba nilikuwa nipo kwenye upande wa kumtaka kumtafuta Mungu sana. So as nimekuwa, this is my first time nasema kwamba yani ndo natamani na nataka na kila siku nahangaika kwa kusoma vitabu vyote vya dini, sio cha Kiislamu, sio cha Kikristo, vyote viwili. Yani nahangaika sana na silali usiku, sometimes nikashtuka tu najikuta naanza kuomba. Yani ipo tu passion yangu. So this is as I'm an adult right now, ndio nimepata niseme neema ya kuweza kumjua kwa kiasi ambacho namjua mpaka sasa hivi, na bado nataka niendelee kumjua.
Hamna mkasa wote labda uliokumba katikati ukasababisha?
Hapana, hamna. Unajua kuna watu waga wanaamini, wanasema kwamba sometimes Mungu akikuhitaji anakuappoint tu kwamba wewe sasa I need you. I mean, I need you, I really need you, kwamba nakuhitaji kwa kazi zangu sasa. Na siku zote unaambiwa Mwenyezi Mungu anatumia watu wale ambao wanaonekana wachafu. Yani dunia yani inaonekana wao ndio wametokomea, hawana hii wala lile, yani katika dunia wao they're nothing at all. So yeye ndo anakuwa anawapika wale kwa ajili ya kuonyesha ukubwa na uwezo wake, utukufu wake anaonyesha kupitia wale watu. So kwangu mimi I think I'm chosen. He's appointed me. I mean he has chosen me because he wants me to go kwenye njia ambayo yeye anataka niende, ili pengine kuna wengine kupitia mimi wanaweza wakaona ule utukufu wake ndani yangu kwamba okay, kumbe this is possible, kumbe God is real, kwa sababu kuna watu hawaamini. Na kwenye kuamini katika Mungu maana yake ni ile yani kuna watu wanasema Mungu yupo lakini kwa maneno. Hata mwenyewe nilikuwa nikisema hivyo, Mungu yupo, lakini right now that nasoma hivi vitabu vya dini almost like every day, sio almost every day, asubuhi na usiku, nimekuja kurealize kwamba watu wengi hatumjui Mungu na tulikuwa hatumjui Mungu. Yes.
Wanasema unapoingia katika maisha ya kimungu sasa kuna vitu vingi sana unapoteza. Umewahi kupoteza vitu gani vingi ambavyo vilikuwa karibu yako, labda wakakukimbia, labda watu wa karibu na nini na nini, wengine kukuona kwamba sio wale ambao ulikuwa nao karibu na vitu kama hizo? Vitu vingapi ambavyo ulipoteza baada ya kuhamia ama kugeukia upande huu?
To be honest, mpaka sasa hivi sijapoteza kitu na siwezi nikajihesabu kama nimepoteza kitu, kwa sababu hata wale watu ambao wameniacha, sawa, imekuwa ni kama baraka kwangu, kwa sababu hata walivyokuwepo kulikuwa hakuna jema. Yaani ni sawa sawa tu akili ichoke, ujiongezee madhambi na vitu kama hivyo. So right now nikiangalia, kusema kweli hakuna nilichokosa. Sana sana yani wameondoka wale, vimeondoka vile ambavyo vilikuwa havitakiwi kukaa na ndio nilikuwa naviomba, the negative vibe, the negative energy, the negative people were surrounding my life, they're all gone. The negative thinking, it's all gone. You understand me? So kwa nini niseme nimepoteza? Hivyo vimeondoka, yani vimekwenda, yani na havitakiwi kurudi tena katika maisha yangu. Na ndio kitu ambacho nakipigania na kwenye kuomba kila siku. So vimeondoka vile, Mwenyezi Mungu mwenyewe sasa akachukua akaleta baraka. Sasa hivi nimepata watu ambao naweza nikakaa nao wakanishauri vitu vizuri, Watu ambao wananitakia kheri, watu ambao wako very humble, they don't brag, they don't judge, you understand? They don't fake life. Loyalty, to me loyalty is royalty. So unakuta watu ambao mtu anakwambia, I mean, Keys, I don't like your friend, but just be careful. Lakini unakuta unaweza ukawa na wale washikaji wa zamani wasema, huyu rafiki yako naye kiliingia kikatoka, yani mtu hamjui, you understand? So those are the kind of people I wanted to surround myself with. But wale ambao walikuwepo nyuma, me, I really thank God that they're not even there no more. But I always pray for them. Not just because hapo kwenye maisha yangu, manake unaweza kaingia kwenye maisha mengine na kamathiri na kamaffect hivi. So all I'm going to do is I am trying so hard to follow God and obey him, ili mimi niwe chanzo hata cha wale sasa at least hata kama sio kubadilika, sio kubadilika kote, lakini wapate ule moyo tu wa kibinadamu na vitu kama hivyo. Yeah.
Sawa. Wewe sasa hivi unaenda kuwa mfano mzuri sana na wengi pia sasa hivi watakutazama, wapo ambao watajaji hivi, maneno yatakuwa mengi sana, lakini ningependa labda kwa yule ambaye anaweza kuwa anafahamu kwa ufupi, lakini ambaye hafahamu kabisa, mwelezee mambo matatu ambayo yalikuwa magumu sana kwako, ambayo kwa magumu sana kwako kuyaacha, na kupitia wewe kumgeukia Mungu pia sasa hivi unashukuru Mungu utumii na umeviacha kabisa hivyo vitu ambavyo vimeungana na wokovu wako wewe, ambavyo ni mbali hata nje na muonekano wako na kila kitu.
Yeah, I wouldn't lie to you. Kwa kweli, sio kama kuna vitu completely nimeacha. I don't wanna lie. But wokovu ama kumtafuta Mungu is a process. It's a journey. Ni safari ambayo yani ni sio ndefu, sio ndogo, lakini katikati hapo unaweza kukuta kuna vitu vingi vinabadilika. So siwezi kusema kuna vitu vyote nimebadilisha, but it wasn't easy and it's not easy. Na kwa mtu yote anaweza kumwambia kwamba haiwezi kuwa rahisi. Lazima uwe committed. Unajua, na lazima ukubali kwamba okay, mimi naamua sasa kufanya hivi. Kama let's go with cigarettes, yeah? Yeah, I used to smoke, all right? But lakini naweza nikakaa nikasema nafunga mwezi mzima na I don't smoke. Sema kitu ambacho pia kilikuja kunirudisha nyuma mara kwa mara ni baada ya kukutana na friends ambao sasa wao they do smoke. Yeah, wakanirudisha nyuma. Lakini after nikasema okay, I need some time sasa I need some me time to niweze kuwa able to control hizi vitu vyote. So nikasema nika step out. Sio kama marafiki walikuwa ni wabaya, hapana. Ni kwamba I'm stepping out kidogo ili niwe na full control kwa kitu ambacho nataka niache. And then tutakutana on the same table. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu bado napambania kuacha, then nikijikuta nikiwa najisurround na wale watu ambao yeah, nani najisurround na wale watu ambao wanafanya vile vitu ambavyo mimi nataka niache, ina siku zote narudishaga nyuma. Yeah. So kwa hiyo cigarettes and alcohol, although alcohol sometimes I get so frustrated na kazi, so I'm not gonna lie, because naweza kumwambia mtu kwamba wokovu you are completely, mimi hapana, it's hard. And na kwanza mwaka sasa hivi, but naona kuna progress nzuri, I thank God. And yeah man.
Sawa sawa bana. So ningependa kufahamu ratiba yako sasa hivi imebadilika kwa kiasi gani mara baada ya kuswitch kutoka katika maisha ya huku and right now unapambania, siwezi kusema completely kama ulivyosema pia sababu ishaingia, lakini bado unapambania. Ratiba yako imebadilika kwa kiasi gani? Maisha yako ya kila siku imebadilika kwa kiasi gani?
Man, honestly, 75%. 75%.
75%.
Kabisa man. Kabisa, kwa sababu naiona furaha. Napenda navyoamka asubuhi, the first thing kabla sijawasha hata data I pray. You understand? And I feel good that kabla sijalala nikishazima data I pray. You understand? The changes, the transformation. So it's all beautiful. Unajua, sometimes I can just wake up in the morning, call my auntie and say hi to her, and she'll be just okay. Kwa sababu anaamini katika mabadiliko ambayo nataka niyafanye, kitu ambacho sijawahi kufanya. Mimi nikakaa hapa da hata miaka 5 na ndugu zangu siwaone. Lakini sasa hivi naamka asubuhi, yani naweza kupiga simu auntie, akapokea, nikaongea vizuri, akaniombea dua. Sasa nikaongea na grandmother, nikaongea na my cousins, and they are all good and they trust because they believe. Na katika kitu ambacho nimekuja kukiamini zaidi ni kwamba hata familia yangu sasa hivi, japokuwa nilikuwa hatuko sawa, na ukiangalia wao ni kwenye pande ya Muslim, alafu mimi niko kwenye the other, like nimeingia kwenye the other side, lakini still yani wameonyesha kwamba Okay, you are our daughter now and we are going to support you, na tunaamini katika yale mabadiliko ambayo unataka kuyafanya. Kitu ambacho yani sijui mara ya mwisho ni lini. So why not be happy? You understand? Why not be, and it's not about me ama wao wenyewe na akili zao, it's just God, because I pray. I pray like every now and then, and that's God's doing. Kwa sababu kuweza kubadilisha the way familia yangu inafikiria, afu wakaja waka accept katika mabadiliko ambayo nataka niyafanye na wakaamini ndani yake, wakasema kwamba okay, one day unaweza ukawa mtu tofauti ya watu wanavyokuangalia. Man, that's God, brother. That's God.
Mi inabidi niulize kwa sababu najua pia wao watauliza. Kama tunavyosema, changamoto na vishawishi huwa vingi unapoingia katika maisha ya kimungu. Kuna situation ambazo ulipitia ambapo pia zilikupa umaarufu sana kipindi cha nyuma, na zilikuwa sio kwamba unazitaka, sometimes zilikuwa zinakuface zenyewe. Sasa hivi unapambana nazo vipi? Labda usumbufu wa baadhi ya wadada labda ambao wanaamini kwamba huyu anafanya kitu hiki, wanaku DM ama wanafanya vitu fulani, wanakutafuta na nini, haukutana nazo kabisa, unakutana nazo then unajiprotect vipi ili usirudi katika michezo kama hiyo na tabia kama hizo?
Well, that's tough one. That's a tough one kwa sababu DMs always zipo. Always, and sometimes you can go out and they'll be checking out on you. But the fact sasa hii ndio kitu ambacho nahisi hata ugumu wake sio kwa asilimia nyingi, kwa sababu kwanza nimetenga muda mwingi sana kwa Mungu, pili katika maisha yangu and taasisi ambayo niko nayo sasa hivi. So hivi vitu vimekuwa vikinifanya nimekuwa busy sana, yaani sina ule muda wa kusema kwamba okay, now I need to sit down and chat with somebody. Yani ule muda nakosa kwa sababu unahitaji, unajua mimi I'm a school dropout, eh? Nimesha darasa 7. Kwa hiyo hata taasisi niko peke yangu mwenyewe kutokana na changa. Kwa hiyo sina watu ambao wanafanya mwenyewe. So unajikuta vitu vingi nafanya mwenyewe. Proposals, unajua plans, nikae nifikirie hichi, nifikirie hichi, nifikirie nini, it's all me. Kwa hiyo unakuta ule muda wa kukaa chini sasa kuanza sina. Nikifika nyumbani nimechoka, nimekuwa kama, kwa hiyo nahisi mimi pia kuwa busy kumenifanya hata nisiwe interested na flirting and stuff. Unajua, lakini which doesn't mean kwamba I don't, yani sitamani niseme kwamba zile feelings zimetoka kwa asilimia zote, hapana. Zipo, and I'm praying so hard that niweze tu kukaa kwenye mstari mzuri ambao Mungu anaupenda. Yeah.
Moja kati ya behaviors ambazo umeamua kuzidrop, yani kuziachana nazo, ni hiyo ambayo tumeizungumzia muda si mrefu.
Yeah.
Na mniulize hapo hapo pia. So right now uko tayari kama itatokea lolote leo utaingia katika mahusiano na mwanaume?
Hapana, kwa sababu sijawahi kufikiria. Na unajua kila kitu kinaanzia kwenye mindset kwanza. Mi sijawahi kufikiria. A thought like that haikuwahi kunikaa kabisa kwamba eti natamani sasa hivi nikae. As I told you, kwa sababu hata relationship zangu za zamani hazikuwa, niseme hazikuwa genuine. Yani nafikiri mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao tulikuwa very abusive kwenye relationship. Yes, so mimi kuwa hivyo ndio maana nikajitengea muda wa some me time, some me time to figure out what I want to do, who I am, what kind of relationship I want, the kind of person I want to be with na vitu kama hivyo. You understand? So siwezi nikasema kwamba ile thought ya mimi sasa kutaka kudate na mwanaume imesha ni it's not that easy, man. It's just been a year. And I've been living this. I'm 24 right now and it's been a year since nimeanza kumwomba Mungu na vitu kama hivyo. Alafu leo hii tu uje uniambie, alafu nimekuwa nikiishi miaka 23 nyuma, unajua, in that kind of relationship, alafu leo hii tu uje uniambie, I mean, it's not easy. It's not easy like that. So I just need some time. I don't need pressures. I don't want to pressure myself with all that. Na ndio maana nimeamua tu kujitengea muda wa Mungu na kazi kwanza. Then the rest will flow from that.
Nilifuatilia moja kati ya interviews na ukakiri wazi kwamba still you are virgin. So mpaka sasa hivi iko hivyo,
Yeah. Yes.
haujawahi?
Good question. Watu wengi waga waamini. But yes. Yes. Sijawahi kuwa na mwanaume katika maisha yangu. So mpaka sasa hivi I'm pure virgin. Yeah.
Ukiwa na umri wa miaka?
24. Yeah.
Virgin, miaka 24.
Pure virgin.
Mama wa Yesu kabisa, Bikira Maria.
Yes, mimi nani nahisi itabidi ifike kipindi, kuna siku nishakwambiaga rafiki yangu, mbona mimi niko sasa hivi niko very addicted bro. Yaani humu ndani na vitabu vya kila aina. Yaani na vitabu vya kila aina. Niko very much addicted. Mpaka nikaanza kusema sasa huko mbele sio nitakuwa mama paroko au mchungaji sijui, lakini Mungu ndo anafahamu si. Yeah. So lakini najiona kabisa kwa hii speed niliyokuwa nayo. Najiona kabisa.
Sasa ukishakuwa mama mchungaji, ukishakuwa mama, si atahitajika baba mchungaji, tutabond vipi hapo eti tukamilishe kanisa letu na wokovu?
Kwa hiyo unataka niende Roman Catholic sawa? Kwa sababu kule hamna ndoa.
Kwa padri fulani, sister fulani hivi.
Hizo zinaitwaga ni pressure. Na wewe kwa sababu ni kijana mwenzangu, ages zinafanana, hiyo ni pia pressure. Kwa hiyo I am not ready and I haven't thought about it at the moment. I just want to enjoy life being single. Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Kuwa single hakumaanishi kwamba wewe ni mpweke au yani umetengwa au hutaki wala nini. Yani ni kwamba tu umeamua kutenga ule muda na kwenye maisha yako ya kuwa na furaha bila ya kumtegemea mtu. Kwa mimi nataka nitengeneze ile furaha ya kuwa mwenyewe bila kumtegemea mtu. Kwa hiyo sasa ndugu yangu, bwana mwandishi wa habari. Kwa hiyo sasa I wanna be single kwanza, ni enjoy life. Kwa sababu bro, me I'm telling you, yani nilikuwa nikijump from one relationship to another. Mimi toka nakuwa hivi naanza kuyajua mahusiano na mapenzi. Nimekuwa tu nikijump, yani akitoka huyu anaingia yule. Kwa hiyo sikuwahi kupata ule muda wa peke yangu kujitafakari nini napenda, nini mwenzangu hapendi, nini hivi, nini hivi. Mimi kuna muda nilikuwa hata nikimuumiza mtu sijui kama nimemuumiza kwa sababu sielewi. So right now unahitaji ule muda sasa. Ni sawa sawa ushakutana na watu ambao wana miaka 40 lakini still anaishi, he is 40 lakini still akili yake iko 12 years old. Sasa mimi kwenye mambo ya love, caring and all the affection, the beautiful moments, and mimi sikuwahi kuishi mule. Kwa hiyo I'm trying to reteach myself how to not be selfish. How to love, how to care people. So naweza nikapata sasa hivi nikasema okay, acha nijaribu. Najua okay, on the other side kwa men kuna uzuri. Najua hakuna sehemu ambayo hakuna uzuri. Kuna uzuri na ubaya. Kuna mtu unaweza kumpata mzuri na nikakaa naye na nikaishi naye, lakini sasa kama nitakuwa very selfish kama ilivyokuwa huku na sijapata muda wa kuweza niseme niseme kama kupona, yani sijapona, alafu nikiingia hata kwenye mahusiano mengine ya mwanaume nitamuumiza tu, au pengine labda sitoelewana, ndio unakuta sasa una jump kutoka mwanaume huyu, mwisho sasa uliambiwa ujaribu kwa pressure za watu, mwisho unakuja kuitwa ho, unaambiwa bwana wewe gahba bwana, umeona. So I don't want to, mimi nataka nikiingia kule, yani kiwezekana iye moja kwa moja na ndoa hiyo kama ndugu zangu kule.
So ipo siku itatokea hivyo yani.
Yeah, why not?
Kuna type ya boys ambao huwa unawaza afu na bullshit, yani endapo likitokea labda niwe kwenye mahusiano, huyu anaweza kanifaa, lakini nini, piga chini, achana naye. Lazima anakuwepo type ya mwanaume ambaye unamhitaji, unamwaza kichwani, unamshape, then unaachana naye kwa sababu sio mpango wako kwa sasa hivi.
Sasa ndio maana narudi tena nyuma kueleza kwamba hata relationship, mahusiano yangu ya zamani sikuwahi kujua huyu ananifaa huyu hanifai. Yaani mimi nilikuwa nikitoka tu hapa sitaki kukaa peke yangu na jump. Tena kabla nikishaona yanaishia ishia, mimi natafuta mwingine wa kureplace kwa sababu nishaona mwisho wake una. Kwa hiyo hata huko sikuwahi kujua ni yupi mzuri kwangu yupi mbaya. Na ndio maana nimekwambia sasa hivi niko na kale kamuda cha kujitafakari na kuangalia mimi nani, napenda nini, napenda niwe na nani, napenda kufanywa nini nikiwa na marafiki au mpenzi, yaani hivyo. So hata hizo thoughts hazikuwahi kunijia kwa sababu hata sizijui. Najaribu kuzileta sasa katika yeah, you know.
Basi sawa, mi kwa faida na ya anayekutazama pia naomba unisaidie kitu kimoja. Umekaa kwenye mahusiano na si mabaya kwa sababu inatoa kama funzo, si ndio hivyo eh? Sasa naomba unisaidie kwa faida tuna elimu ya kuwapatia. Unadhani sababu ipi inasababisha wasichana wengi wasitulie kwenye mahusiano yao na wanaume zao? Kwa experience yako ulionayo.
Mostly ni tamaa unakuta, na unajua sasa hivi most girls wanapenda kuwa na mtu ana packs, tattoos, like that's how it is. So unakuta yani Anaweza akawa na mtu ambaye anamjali na kumheshimu, najua anampenda na anamsaidia mara kwa mara, lakini akapita tu hapa mtu akona bleach yake na mrefu, akona tats kama zote, ma blessed imeandikwa all over. Mtoto anaona da, yule kaka jamani kapita pale mzuri. So that's how it is, ni tamaa tu, kwa sababu bila tamaa huwezi kutamani kwingine. Unajua? Na ndio maana mimi napenda sana kuomba, kwa sababu unajua tukishakuwa na hofu ya Mungu kuna vitu huwezi kufanya. Yeah, yani kabisa kuna vitu huwezi kufanya. So I think we all need that. Ili mradi hivi vitu vingine visitokee, we all need God in our lives. Yani tunahitaji tu Mungu awepo ili tuwe na uoga wa kuweza kuyatenda mambo madogo madogo, kwa sababu kama kitu tamani, kitu kidogo sana tunaweza tukavikwepa. Umeona, ni vile vinakwepeka, yani kirahisi tu kwamba Mungu mimi nisaidie haya mawazo, kwa sababu kitu ambacho watu wanashindwa kufahamu kitu kimoja when you come back to na biblical wise is that the same way Mungu anatumia kuongea na mwanadamu, the same door, yani mlango ule ule ambao Mungu anatumia kuongea na mwanadamu ndio mlango ule ule ambao shetani anatumia. Sasa kama mlango ule shetani aliweza kutia zile tamaa, then unaweza kutumia mlango ule ule ukamwomba Mungu akazitoa zile tamaa, afu kaendelea na maisha yako kama mazuri. Afu tamaa zinakuwa zina muda mchache. Chunguza watu wengi ambao wamepatana katika tamaa huwa wa last. Most people kwenye relationships za tamaa tamaa, huyu mkutana sio mkutana ba waga last. Kwa sababu kila mtu anakuwa amejanjaruka. Wewe jiulize, mpaka mtu tunakutana ba, yeye alifuata nini na wewe ulifuata nini? Kwa hiyo
Baadhi ambao wanaitupia lawama pesa, uwezo wa kifedha labda unasababisha wadada kutokutulia na watu wao na kila kitu. Unaipa asilimia ngapi?
wadada wa sorry
Wadada kutokutulia na watu wao, kwa watu wengine wakisingizia kwamba ni masuala ya kifedha, wanaume kukosa pesa na kila kitu na nini. Wewe unaipa asilimia ngapi? Na ukweli ndani yake labda?
man, unajua kwa nini kila mtu asiwe independent? Like, why depend on somebody? Kwa nini umtegemee mwanaume ndo awe furaha? Yani kwamba yeye lazima akupe kitu wewe ndio uwe na furaha au maisha yako ndo yawe mazuri. You understand? Mimi sielewi the concept kwamba eti mwanaume watu dada wengi kwa sababu wanaume hawana hela. I mean, make your choices right. Tafuta wewe, tafuta za kwako kwanza, ili hata yeye asipokupa wewe maisha yako yanakuwa yanaendelea, unabaki kumpenda tu. You understand? Na yule mwingine naye, ndugu zetu wanaopenda kulelewa na atafute za kwao, kwa sababu kuna maisha mengi baadaye. Mtu kwanza akishakuwa anakupa sana, kuna dharau zitakuja, utasimangwa, utanyanyaswa. So me I think kila mwanamke awe independent, atafute. Kuna wasichana kibao tunaona wanatafuta, wakina Carol Ndosi, Zamaradi, umeona watu wengi yani wako wanatafuta, ukaona ma fighter girls, yani huyo mwanaume akimpa sawa, asipompa pia sawa, kwa sababu maisha yake yataendelea, atalea mtoto wake, familia yake itakuwa vizuri, atalipa rent, atajenga, maisha yake yataenda sawa. Ambao wanategemea ukija kuangalia sasa hivi ndio kama hivyo, Mwenyezi Mungu naye COVID hii inachukua masponsa wote, ndio sasa itakuwaje sasa maisha hapa sasa hivi?
Sanamu yako iweko wapi? Wauni wanauliza. Sanamu yako ichongwe wapi?
Sasa damu yangu vipi sasa?
Uwekewe na ulinzi. Ulichongea.
Bwana.
Bana, noma sana. So tuambie kidogo kuhusiana na ndoto mpya then tuweze ku close this chapter.
Kuhusiana na Ndoto Mpya, yeah? Ndoto Mpya it's a youth lead group. Ni kikundi cha wasichana ambao tumekusanyana pamoja. Tumeamua kujihusisha na kujikita na kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto, wanawake, hedhi na kuboresha malezi baina ya mtoto na baina ya mzazi na mtoto, kwa sababu vitu vingi vinatokea sasa hivi. Unajua mzazi anakuwa hafahamu mwanae anapitia nini, unajua ana stress za aina gani na vitu kama so. Sisi tupo kwa ajili ya kuboresha, kwa ajili ya kutoa elimu kwa wazazi, kutoa elimu kwa watoto, wakitokewa na chochote wawe wana uwezo wa kuexpress feelings zao kwa wazazi. Unajua kuna wazazi wengine wakali, so na hiyo kwa sababu ya lack of knowledge. So tutatoa pia elimu kwa wazazi waweze kuwa makini na watoto. Kwa watoto wengine wanafanyiwa vitendo vya ukatili, wazazi hawafahamu na watoto hawasemi. I have a friend, nafikiri soon inshallah kuna baadhi ya kazi naimalizia, tutaifanyia screening wote kwa pamoja na baadhi ya wadau.
Ambayo nahisi hiyo hata tukiwapelekea wazazi wakawa nyumbani wanatizama na watoto wao, kuna vitu vingi sana wanaweza vikawafundisha. Yeah. So hivyo na tutatoa pia, tutaenda mashuleni kwa ajili ya watoto wa kike kuwafundisha kuhusu hedhi, usafi na kila kitu. Tutafanya trainings walimu. Baadhi tumeshakwenda sana kufanya research baadhi ya sehemu, tumerealize kwamba pia walimu wanakuwa ni chanzo kikubwa sana cha watoto kutokuwa na ufaulu mzuri shuleni, kitu ambacho hata serikali inapinga sasa hivi. Kwa hiyo tumeamua kuunga mkono pia serikali kwa kuweza kujikita katika kutoa elimu katika jamii, kuweza pia kuwasaidia, kwa sababu wao peke yao wanaweza, lakini na sisi vijana kama tupo tuna experiences za vitu ambavyo tumevipitia, why not come out and share the knowledge, you share the story, kwa sababu you never know who utamuinspire na you never know nani atasikia na ataona kumbe okay, kumbe maisha sio mwisho hapa, I can do better than this. Yeah. So yeah.
All the best bana, naamini bado tuna mipango mengi na tutakuwa pamoja kushirikiana katika kila hatua, au sio?
Amen, amen, inshallah. Thank you.
Haina noma. Najua comments nyingi kuhusiana na sanamu ya Malkizi itaiko wapi? Acha hapo chini bana, utuambie kupitia ukurasa wetu wa maoni hapo YouTube. Natumia Mwendokasi TV. Usisahau pia kutufuata Instagram, Facebook @MwendoKasiMedia. Mimi naitwa Kide the Best, KIWE the Best kupitia Instagram na Facebook. Behind the camera ni Mr. HD himself, anaitwa JM John Monga. We out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.